Bismillahi rahmani rahim. Siku ya leo katika historia ya Kiislamu inasadifu ni siku aliyofariki mke wa Imamu Ali alayhi salam ibn Abi Talib. Mwanamke huyu jina lake anaitwa Fatima binti Huzam. Mwanamke huyu Imamu Ali alayhi salam alimuoa baada ya Bibi Zahra kufariki. Hapo akamuita kaka yake ambaye ni Aqil, akaweza kumwambia kwamba anahitajia mwanamke, anahitajia kuoa mwanamke ambaye kwao wanasifika kwa ushujaa na ushupavu katika vita, ili aweze kumzalia mtoto ambaye atakuja kumsaidia al-Imam al-Hussein alayhi salam siku ya Karbala. Mwanamke huyu anasifika au alikuwa ni maarufu kwa jina la Ummul-Baniin. Kwa nini aliitwa Ummul-Baniin? Ni kwamba baada ya yeye kuolewa na kuishi na Imamu Ali alayhi salam, aliweza kuzaa watoto wanne. Wa kwanza akiwa ni Abbas, wa pili ni Jaafar, na watatu Uthman, na wanne ni Abdallah. Baada ya kwamba Imamu Ali alayhi salam alipokuwa akimuita kwa jina la Fatima, mwanamke huyu alikuwa akishuhudia huzuni ikiwapata Imamu Hasan na Imamu Hussein na Bibi Zahra na Bibi Zainab kwa kifo, wakikumbuka kifo cha mama yao, kwa sababu alikuwa akiitwa Fatima vile vile. Mama huyu akamwendea Imamu Ali alayhi salam na kumwambia kwamba amuite Ummul-Baniin na asimuite tena kwa Fatima. Mwanamke huyu alikuwa ni mwanamke bora katika Uislamu, na kisa chake kinataka kushabihiana na kisa cha Fatima bint Asadi, mke wa Abi Talibi, alivyokuwa akimlea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali. Ndivyo ambavyo hata mwanamke huyu aliweza kuwalea vyema al-Imam al-Hasan na Imam al-Hussein mpaka akawa ni sababu ya kupungua huzuni na masikitiko ya maimamu hawa, watoto wa Bibi Fatima, kukumbuka kifo cha mama yao Fatima. Mwanamke huyu amekufa tarehe ngapi? Amefariki tarehe 13 za mwezi wa Jumada Thani, ndipo aliweza kufariki mwaka wa 64. Historia ya Kiislamu inaeleza kwamba mwanamke huyu alikuwa ni mwanamke mtakatifu na mbora na ambaye alikuwa alijitoa kimasomaso katika kuwatetea Ahlul Bait, na aliweza kuwatoa watoto wake wote wanne kwenda kushikamana na Imamu al-Hussein alayhi salam, na wote kuweza kufariki katika njia ya kumtetea al-Imam al-Hussein siku ya Karbala. Kwa hiyo tunakumbuka kifo chake siku hii ya leo, na tunahitajia Waislamu wote wafahamu ya kwamba Imamu Ali alayhi salam alikuwa na mwanamke wa aina hii na ambaye alikuwa ni mbora, ambaye aliweza kuufidisha umma huu wa Kiislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.